Na kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize ameweza kuposti gari ambalo ataweza kulitumia katika indaclubtour, na gari hilo ni bonge la gari, gari kali na limepigwa chata indaclubtour na linaonekana lina chata ya Konde Gang. Sasa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize ameweza kuposti gari hilo na alichokifanya kaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi. Ameandika Wednesday, Friday, Sunday, let's go Mwanza, akawa ametag Elvet Club Mwanza. Tarehe 29 Kahama, tarehe 31 mwezi wa 3 African Lounge Shinyanga Level 1, akawa ametag indaclubtour. Baada ya Harmonize kuwa amepost hivyo, watu wengi wameweza kudondoka na comment kwenye comment section. Kwa mfano, mtu ambaye anafahamika kama Ndiagule kasema tatizo lako ndugu, unaanza na mbwembwe nyingi siku ya siku, oh sorry, kilienda kilirudi, this time hatutaki hayo mambo. Lakini Angel Carlos 255 kasema awote. Huyu mwingine kaeka emoji ya fire. Huyu kasema hatari jeshi, akiwa ameweka emoji ya fire. Lakini Tylon 178 kasema nakubali jeshi. Huyu mwingine kasema sawa bana. Monica Kisula kasema sawa Mr. Kibamia. Alafu mwingine kasema ule mgawa wetu unaotembea vipi mzee baba Tembo? Huyu Mr. Fans kasema kwa vichekesho follow hapa, kama ameweka emoji ya love. Kibosi wa taifa kaweka emoji ya fire. Lakini mkorofishaji kasema ile migawa yako ilienda wapi? Janet Sengelema kaweka emoji ya fire. Lakini huyu mwingine kasema hili ni tangazo sitaweza kulisoma. Wema Sepetu Vibes kaweka emoji ya fire pia. Finest TZ kaweka emoji ya fire, lakini Lemi Mpya kaweka emoji ya fire pia. Huyu mwingine kasema mmezidi uongo nyie, kaweka emoji ya kucheka, lakini Gusize Kata kaweka emoji ya fire. Alexander Maing kasema tutambagi gari za photoshoot. Alafu Melin 856 kaweka emoji ya fire, na Shaija ni Idris kaweka emoji ya kupiga makofi na akasema makini sana. E bana, hizo ndo comment ambazo zimebatika kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jesh Tembo all the way from Konde Music Worldwide. This time around mtu mzima Harmonize anatamba na ngoma yake Anajikosha. Anajikosha imekaa namba 3 on trending huku ikiwa imetazamwa na watu 879,000 katika mtandao wa YouTube na ilipanda siku 5 zilizopita ikiwa imepata likes 29,000 na dislike 1900, na ngoma ya mtu mzima Harmonize ilipanda katika YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba Harmonize anazidi kufanya poa na kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mapema hii leo ameweza kuambia watu the way ambavyo ameweza kubadilisha muonekano. Lakini kwanza achana na muonekano, Harmonize mapema hii leo hivyo hivyo ameweza kuposti kipande cha video ambacho kinamuonesha yeye anafanya lieso ya kwenda kufanya indaclubtour ambayo nimekusana nayo kwamba itaanza siku ya tarehe 29 Januari 2021. Na katika kipande hicho cha video Harmonize anaonekana akiimba wimbo wa mapenzi ambao anaonekana amempenda msichana fulani lakini hajamwambia bado, na anawaomba watu wamtaje, na ngoma inafahamika kama Mtaje. Sasa kikubwa Harmonize ameposti kipande hicho cha video na watu wengi wakaweza kutirika na comment kwenye comment section ya mtu mzima Harmonize. Kwa mfano Glamp Morgan kasema love it, Kevin CLS kasema da, hii style tembo kaua. Huyu mwingine kasema huu muonekano mzuri zaidi kaa humo, kaweka moja ya fire. Huyu kasema umenyoa hivyo umependeza boss, we love you. Huyu mwingine kasema mwanzo ulikuwa unaimba sijui saa hizi unafeli wapi. Mimi shabiki yako, nimemiss sauti zile za kwenye Ayola 8 au watarudi. Nimechoka, unafeli wapi mwamba? Huyu kasema wanaosikiliza kwa mara 13 kama mimi tujuane tafadhali. Huyu kasema ikifanya ngoma kama hizi timu Wasafi tunakupongeza, kaweka moja ya fire. Lakini huyu mwingine kasema Kajala, kaweka moja ya fire. Na huyu mwingine kasema Konde Boy, kasema mtu mfupi aka Zakayo. Huyu mwingine kasema taratibu usije niulia kakaangu, akamtagi Kajala Frida. Huyu mwingine kaweka moja ya fire, kasema next level Konde Boy. Hizo ndo comment ambazo zimebatika kudondoka kupitia katika ukurasa mtu mzima Harmonize Amonenga Jesh Tembo all the way from Konde Music Worldwide, wengi wakimfahamu kama Rajabu Abdulkahali, kijana ambaye amezaliwa 15 Machi mwaka 1994 kule Chitoholi, Tandahimba, Mtwara. This time around anazidi kuikimbiza dunia na aina yake ya muziki ambao amekuwa akiufanya. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimemzuia Harmonize asiweze kushika namba 1 on trending this time around katika mtandao wa YouTube. Moja kati ya vitu ambavyo vimemzuia ni ngoma ya Infidele ya Alikiba ambayo this time around imetazamwa na watu milioni 1,800,000 ikiwa imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube.
Imepata likes 52,000, imepata dislike 1800, lakini ipanda kwenye YouTube channel ya Kings Music ambayo ina zaidi ya subscribers 470,000. Lakini ngoma ya Zuchu ya Sukari imemzuia Harmonize pia kwa sababu imekaa namba 1 trending ikiwa imetazamwa na watu 1,542,340 ikiwa imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube na imepata likes 64,000 na dislike 1800. Huku imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Zuchu ambaye ina zaidi ya subscribers 695,000, lakini ilipanda Januari 20, 2021. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around Harmonize ameshakusanua kwamba atafanya Inda Club Tour, na ratiba nilikusogeza nayo mwanzo. Kama hujabahatika kuisikia vizuri, nataka nikusogeze nayo this time around. Kwenye video iliyopita niliweza kusogeza na ratiba ya Inda Club Tour, lakini kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ameiposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ratiba hiyo inaonyesha kwamba Harmonize atafanya show tofauti tofauti katika club tofauti tofauti ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na kikubwa ambacho ameshakujulisha ni kwamba haitazidisha watu 200 ndani ya klabu moja. Anakuambia siku ya tarehe 29 mwezi wa kwanza atakuwa MWANZA, tarehe 31 mwezi wa kwanza atakuwa KAHAMA, tarehe 3 mwezi wa pili atakuwa Shinyanga, tarehe 5 mwezi wa pili atakuwa Bukoba, tarehe 7 mwezi wa pili atakuwa Muleba, tarehe 10 mwezi wa pili atakuwa Geita, tarehe 12 mwezi wa pili atakuwa Iringa, tarehe 14 mwezi wa pili atakuwa Mbeya, tarehe 17 mwezi wa pili atakuwa Sumbawanga, alafu tarehe 19 mwezi wa pili atakuwa Katavi. Lakini Mpanda Harmonize atakuja tarehe 21 mwezi wa pili, alafu Katoro Harmonize ataingia tarehe 24 mwezi wa pili, lakini Morogoro tarehe 26 mwezi wa pili, tarehe 28 mwezi wa pili Harmonize ataenda Dodoma. Lakini tarehe 3 mwezi wa tatu Harmonize ataenda Tabora, alafu tarehe 5 mwezi wa tatu Harmonize ataenda Tanga. Lakini tarehe 7 mwezi wa tatu Harmonize atakuwepo Moshi, tarehe 10 mwezi wa tatu Harmonize ataenda Arusha, tarehe 12 mwezi wa tatu Harmonize atapiga show Babati, tarehe 14 mwezi wa tatu Harmonize ataenda Karatu, tarehe 17 mwezi wa tatu Harmonize atakuwepo Manyara, na tarehe 20 mwezi wa tatu Harmonize ataenda Zanzibar Zenji kuweza kupiga show. E bana, tunafahamu the way ambavyo show za mtu mzima Harmonize zinakuwaga show za kibabe, sio show za kitoto. E bana, jiandae, andaa mtonyo wako. Kwa kawaida itakuwa ni book 10, lakini VIP itakuwa 20,000, VVIP itakuwa 50,000 na meza itakuwa ni 500,000 katika club tofauti tofauti ambazo zimetajwa. E bana, usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe itakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishaweka maoni yako kwenye comment section na kujibu muda huo huo. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo tumekuwa tukizi unlock, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. E bana, shout out kwa watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakitoa support day and night. Shout out kwa mtu mzima Isaac Esau, shout out kwa mtu mzima MJ Makaka, shout out kwa mtu mzima Eneo Kagusu. Tumekuwa tukiona support lenu ambalo mmekuwa mkitupatia kupitia hapa Tinga namba 1 ya Elly Media. E bana, usisahau kutokea maoni yako kwenye comment section, lakini kwa kusubscribe utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Boom shakalaka.